John,
Yes.
I have a rod of power and authority.
Amen. Yes.
I have a pot of flowing anointing oil.
Amen. Amen.
I will give them to you.
Kweli kweli, ninakuambia kitu umesema ni kweli. Huyo ni Anthony. Kama unasema amefungwa hadi na minyororo, ni yeye.
Sasa wewe unahangaika ukimtafuta, lakini Anthony na si peke yake Sean, una kibarua Sean. Anthony anateseka na wote wanakuangalia wewe. Tunakuangalia kwa maana wewe ndio uko nayo uwezo, wewe ni askari na uko na nguvu za Mwenyezi Mungu.
Kweli kabisa.
Sean, huyu kijana Anthony, wacha kuhangaika.
Ndio.
Wakati utatoa hii dhabihu, uombe, macho yako itafunguka.
Ndio. Ndio. Umesema Anthony na wewe mmefungiwa Rwanda.
Anthony, mimi niko Rwanda katika madhabahu ya Illuminati.
Illuminati.
Anthony ako Kongo, amefungiwa kule katika kanisa ingine.
My God.
Na kila country iko na mtu ambaye amechukuliwa, wanamtumia katika maabudu yao.
Ndio.
Yaani miungu yao inanyonya damu kidogo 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 kidogo.
Mama ndio nakwambia.
Anthony, he is going to be paralyzed. Sai ni kama anaisha ai. Sio mimi nakwambia.
Wacha kusema.
Ameisha, ako paralyzed. Afadhali mimi Sean nimeweza kutoka kwa sababu ya nguvu kidogo Mungu alinipea Sean. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mungu amenipea tu uwezo tu kidogo tu kwa sababu
Na sasa wamekufanyia nini hiyo? Hata mtu hawezi kushika.
Huwezi nishika. I am a spirit but I'm not dead. Wanafikiria nimekufa lakini sijakufa Sean.
Uko uhai.
Niko uhai.
Lakini pale wanajua wewe umekufa.
Ndio wanakuja kuniangalia. Tulia.
Shindwe pepo katika jina la Yesu. Shindwe katika jina la Yesu.
Mkikemea watajua niko huko na wapea information. Tulieni tu hivyo, tulieni kwanza. Ndio wanakuja kuniangalia. Tulieni. Tulieni tu kidogo.
Wasikupate. Wasikupate.
Tulia, bora mpate information.
Ndio wasikupate. Wasiweze kukupata. Wasiweze kukupata. Ah ah! Ah ah!
Hapana,
Hapana! Hapana!
hapana,
Ah, mshikilie! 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 Mshikilie!
hapana.
Shikilia katika jina la Yesu. Shikilia katika jina la Yesu.
Jina la
Shikilia. Shindwe katika jina la Yesu.
Ombeni, ombeni, ombeni.
Shindwe. Ni nini? Ni nini?
Wanaomba, wananiabudu, wananitoa kafara Sean,
Shindwe.
Jina la Yesu Kristo.
Utatolewa kafara.
wananitoa kafara, wananiua.
Hautatolewa kafara. Hautatolewa kafara.
Shindwe.
Hawatakutoa kafara katika jina la Yesu.
Ombeni,
Fire!
Hawatakutoa kafara
wananiua,
Moto!
katika jina la Yesu.
Shindwe.
Hawatakutoa kafara.
wananiua,
Moto!
Hawatakuua.
wananiua.
Hawatakuua.
Yesu.
Hawatakuua.
Moto!
Hawatakuua.
Shindwe.
Hawatakuua katika jina la Yesu.
Moto wa Yesu.
Hawatakuua katika jina la Yesu.
Shindwe.
Hey.
Jesus. Shindwe.
Wewe. Ameenda wapi? Clinton. Amesema hawa watu wanataka kumtoa kafara.
Ameenda wapi sasa? Ameenda wapi? Ameenda wapi jamani? Ameenda wapi?
Sasa mama ukianza kulia.
Dadi ameenda wapi?
Na sasa alikuwa ananipatia information ameenda wapi?
Yuko wapi?
Hey, Mungu Baba.
Yesu.
Wapi?
Mungu Baba fanya muujiza.
Jina la Yesu.
Mungu mrudishe.
Ameenda.
Mungu mrudishe, ako na information yote mpaka ya Anthony.
Jina la Yesu.
Ati Anthony ako Kongo.
Yesu Kristo. Oh, mwana wa Mwana wa Mungu we.
Mungu mrudishe. Mungu utafanya urudishe Anthony.
Mwana wa Mungu we.
Rudisha Clinton.
Mtetezi wetu.
Clinton ni mtumishi wako Mungu.
Mtetezi wetu. Yesu Kristo.
Mungu wewe ndio unajua mbona umenituma mahali hii.
Mtetezi, mtetezi wetu.
Nipate information urudishe Clinton mahali hii.
Yesu Kristo, mwana wa Mungu.
Mungu fanya miujiza wako saa hii.
Uko wapi? Uko wapi Yesu?
Wewe ndio uko na uwezo wa kumrudisha.
Shuka, shuka Yesu, shuka Yesu, shuka Yesu, shuka Yesu, shuka Baba, shuka Rabi, shuka Masia, shuka Rabi, shuka Masia, shuka Rabi, shuka Masia, shuka Yesu, shuka, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Wewe ndio uko na uwezo wa kumrudisha. Oh, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Shuka Baba. Shuka Baba wakati hii. Shuka Baba wakati hii. Shuka Baba wakati hii. Shuka Baba, tunaomba ushuke. Shuke. Shuka Baba. Shuka tuone utukufu wako. Damu ya Yesu shuka. Tuambie tunafaa kufanya nini sasa. Yeye ametupatia information.
Baba tutetee, tutetee, tutetee.
Yeye ndiye ametupatia information.
Hello, Sean.
Ndio.
I am the archangel.
Ndio.
I came from heaven
Yes.
just for Pastor Clinton
Ndio.
because he is chosen from heaven.
Yes. Yes.
But Lucifer
Yes.
have decided to take him and use him.
Yes. Yes.
DCI SHOWN,
Yes, Pastor Mtumishi.
have you ever heard of me or saw me?
This is my first time and my second, my third.
Yes. Yes.
I've been hearing about you.
Yes.
Yes, I can hear you.
Many
Yes.
just hear me, but they have never seen me.
I'm hearing. Yes.
But I am using Pastor Clinton's body
Yes.
in this world because he is the chosen one.
Yes. Amen.
He is not supposed to die.
Amen.
He is not supposed to die.
Amen.
Son,
Yes.
I have a rod of power and authority.
Amen. Yes.
I have a pot of flowing anointing oil.
Amen. Amen.
I will give them to you.
Amen.
You are chosen to save Pastor Clinton.
Yes. Yes. Amen.
You have been chosen to save Pastor Clinton, the servant of God, and all those ones
Yes. Amen. Amen. Yes.
who are being used for sacrifices.
Hallelujah.
But you need to have faith.
Amen.
You need to have faith.
Yes.
This mission is not easy.
Yes. Yes.
Now, Sean, I want you to get prepared.
Yes. I will get prepared.
Do you have a Bible?
I have the Bible.
Do you have anointing oil?
I have anointing oil.
Do you have the rod of power and authority? You don't have.
You have to bless me with that.
I will give it to you.
Amen.
Meet me at the mountain where I'll guide you.
Yes. Amen.
Tonight, in the dream, I will guide you.
Yes. Yes. Yes.
When you dream, follow all instructions that you dream.
Yes. Yes.
Because I will guide you to a mountain where I will handle you power and authority.
Yes. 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 Amen. Amen.
I will give you power to tramp over snake and scorpion,
Hallelujah. Yes. Amen.
to demolish every evilic altar.
Yes. Yes.
Because Lucifer thinks that he has conquered, but not yet.
Yes. Yes. Yes.
Not yet.
Yes.
We are angry.
Yes.
We are angry because Lucifer is manipulating people and men of God.
Hallelujah. Yes.
So, Sean, you have to do this.
Yes. Yes.
Sacrifice.
Yes.
A bull,
Yes.
a ram,
Yes.
a dove,
Yes.
millet,
Yes.
a gallon of
Yes.
honey.
Yes.
Come with them to the mountain where I'll show you.
Yes.
Make an altar.
Yes.
Take 12 stones representing 12 tribes of Israel.
Hallelujah. Hallelujah.
Arrange them.
Yes.
Cut the bull into two pieces.
Yes. Yes.
But make sure you slaughter it.
Hallelujah.
Burn it
Yes.
while singing and shouting, Jehovah, you are Yahweh.
Hallelujah.
Jehovah, you are Yahweh.
I will.
Rounding it 7 times.
Hallelujah.
Then on the second day, take the ram without blemish.
Yes. Yes. Yes.
Do the same.
Hallelujah.
On the third day, take the dove and the grains.
Yes. Yes. Yes.
Put honey alongside them.
Yes. Yes.
Burn them.
Yes.
Shouting that Jehovah, you are Yahweh, you are the king, you are the fighter.
Yes.
And call his name 7 times.
I will follow the authority.
My spirit,
Yes.
power, and authority automatically will land to you.
Yes. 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 Hallelujah.
And you'll be ready.
Hallelujah.
You'll be ready to go and save all those people who need to be saved.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
But make sure you save Pastor Clinton
Yes.
Yes.
First, because I want you
Yes.
to work with him.
Hallelujah.
And I want you to save him because we are using his body.
Yes. Hallelujah.
Now,
Hallelujah. Yes.
you have been given power and authority.
Yes.
Do as I say.
I will.
Don't break even a single instruction.
I will. I will do as you say. I will follow your authority.
Do you have any question? I am leaving.
Only one question.
Yes. Ask.
That this man I need to save.
Yes. Yes.
And Pastor Clinton was here.
Yes.
And he said he saw the man. And the name of the man is Anthony.
True.
How will I reach to Anthony? I need you to help me. When Pastor Clinton will be back, I need Pastor Clinton to help me too.
Sean, I am that I am
Yes. Hallelujah.
have sent me, Archangel Michael, to come and help men of God like you to fight.
Yes. Hallelujah. Yes. Yes.
Fight like a warrior.
I will fight like a warrior.
When you feel that you have no strength, call upon my name.
Yes. Yes. Hallelujah.
Call upon Archangel, the angel of war.
I will be calling the angel of war.
I will be with you.
Hallelujah.
But take care.
Yes.
Depending or concerning Anthony,
Yes. Yes.
if you delay, you will lose him.
Yes. I won't delay.
Don't delay.
I won't delay.
Do it as fast as possible.
I will do as you say. I'll do.
You have only 2 weeks to save Pastor Clinton and Anthony.
Yes. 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 Hallelujah.
From there on, I will show you the direction, what to do next.
Yes. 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 Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Jesus.
Umesikia? Umesikia Angel? Umesikia?
Asante.
Umesikia mama? Amenipatia oda.
Bwana atatenda
Amenipatia oda.
kabisa.
Oh, nasikia roho yangu nyepesi.
Bwana anaenda kutenda.
Nasikia roho yangu ni kama imemwagiwa maji ya barafu.
Sean, Mungu ako na wewe.
Oh, hallelujah.
Amen.
Oh, hallelujah.
Amen. Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
Semeni tu hallelujah.
Hallelujah.
Mungu ataweza.
Mungu ataweza.
Amen.
Mungu anaweza.
Mungu anaweza
Kama amekutoa huko mbali mpaka hapa, yote itafanyika.
Kama
katika jina la Yesu.
Tutafuata vile tumeambiwa.
Ni kweli.
Nitafuata vile nimeambiwa.
Fuata Anthony.
Sauti ya Mungu ni ya maana sana kushinda sauti nyingine.
Ni kweli.
Nimeteseka kwa muda nikitafuta Anthony mama. Naona venye mmeteseka mkitafuta Clinton. Saa hii ni mwezi wa 3. Nikiomba usiku na mchana, nikifunga, nikivunja maroho za ibilisi, nikiombea wengine, nikiambia Mungu nioneshe, niambie, nielekeze. Lakini leo Mungu amenena.
Na anafungua zote.
Mungu amefanya nini?
Amefungua.
Mungu amefanya nini?
Amenena.
Na niyo ndo nilikuwa nangoja. Nasikia roho yangu vizuri sasa. Anthony atarudishwa kwa familia yake.
Ni kweli.
Baba yenyu atarudi. Nilisikia uliambiwa wewe umetoka kwa orphanage. Na Mungu atatenda, hata wewe utamtumikia. Angel, Mungu atakutumikia. Si hata utatumikia Mungu. Unasikia? Kwa sababu kwa roho yako na wewe umeamua umtumikie Mungu. Mama pia.
Amen.
Hii si mwanzo na hii si mwisho. Msisikuwe na roho ngumu. Tumesikia sauti ya Ako. Unapata? Mtume ndio huyo ameleta. Gabriel mwenyewe. Sisi tusikie na tutii. Na hakuna kitu kingine.
Tutati.
Ni hiyo tu. Mama, tujue vinye hawa. Hata kama ni huko kwa store, hata waende wa relax. Mimi naweza jipanga. Bora kwa leo. Juu hatuna pesa ingine ama nini ama nini. Heri nifanye juu chini mrudi. Hata kama ni hapo tuende pamoja. Nyinyi mkae hapo. Ama mnasema aje? Si ndio? Si ndio Angel? Twende tukamchukue pale ndani kwa sababu sasa najua hata maybe ameamka.
Anaweza kuwa ameamka.
Sasa najua ameamka. Twende.
Wacha tuchukue Prince. Ni sasa tuende.
Hey. Hey, roho yangu.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema kabisa. Angalia hata Prince.
Wacha tumwangalie, ninajua saizi analia. Kwanza watoto venye wamemisi baba yao. Lakini nikiwa karibu, at least roho itarudi karibu kidogo. Wacha tu niende, hata kama ni wiki 2 nimepewa kwa hiyo store. Huyo huyo Mungu mwenye ametuma Archangel. Mungu atafungua njia.
Mama umeongea.
Mungu atafungua njia.
Mama umeongea. Hiyo kitu umesema, si wewe umesema. Unajua kuna maneno ingine naweza waambia njoo hata kama wewe ni mdogo. Kuna mambo ingine mtu anaweza sema akidhani ni yeye amesema, lakini ni Mungu ameongea. Kama Mungu ndiye ametuma Archangel. Na saa hii pale mama pale shosha anafanya kazi, amepatiwa nafasi kidogo. Heri. Najua hizo wiki 2 kitu kubwa inaenda kufanyika.
Mungu anaenda kutenda.
Kitu kubwa inaenda kufanyika.
Kabisa.
Kwa sababu haiwezi kuwa mimi nitoke huko kwote nitumwe huku alafu natumwa na napata Archangel.
Kwanza Shoni, nimekuambia Mungu anakutumikia. Mungu anakutumikia kazi yenye unafanya. Unaenda kukuwa mtumishi mkubwa sana. Baada ya kuokoa watu, unaenda kuwa mtumishi mkubwa sana.
Ai, mama unasema hadi roho yangu sasa nasikia tu sasa ni kama mtu anapaka tu ice and imetulia.
Nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli kabisa. Kazi ya Mungu iko ndani yako. Hata mimi nimeona kazi ya Mungu iko ndani yako.
Amen. Amen mama. Mama,
Na uendelee na hiyo roho. Kutusaidia, umetusaidia, ukasaidia hawa watoto wakatoka mahali walitoka. Endelea tu na hiyo roho na Mungu anaenda kukubariki.
Mama, mimi sitawacha. Hiyo roho Mungu amenipatia.
Na niko sure unaenda kuokoa mpaka Anthony.
Wote.
Wote.
Na si Anthony, nimeambiwa hadi wale wamefungwa, nimeambiwa niweke mawe 7 ya hizo place zote hao watu wako na nizunguke nikiimba.
Bora tu utimize ile masharti ambayo Angel amekuambia. Ukitimiza tu hiyo masharti na sisi tuamini Angel, imani ndio kitu ya maana, tutie imani kabisa. Baba anaenda kurudi.
Mnasikia? Baba anaenda kufanya nini? Bora tutie nini? Na imani. Unajua watu wamekuwa wakiniambia wanapenda imani ya Angel sana.
Sana.
Sasa wewe pia inabaki uweke hiyo imani. Wacha kukuwa na sura ya huzuni. Wacha kuweka sura ya huzuni. Najua unasikia vibaya, lakini wacha kuweka sura ya huzuni. Unasikia? Unasikia kijana? Niko hapa. Hata kama nitaenda hivyo nifanye hiyo mambo yote, jua niko na nyinyi. Juu chi? Si ndio mama? Niko na nyinyi.
Mimi hata roho yangu imerudi karibu. Ilikuwa imeenda kabisa, nikasema kijana wangu ameisha. Lakini kutoka Angel venye amekuja, ninaona roho yangu imenyoka, iko sawa sawa.
Kweli. Na hiyo ndio kitu ya maana.
Sina wasiwasi.
Najua sisi, najua kama sasa jana vile kutoka huko ukuja mpaka huku kuteseka, wameteseka. Mtoto ndio huyo alikuwa mgonjwa, hao wamemkimbiza hospitali, wewe umetoka kazi ndio hiyo, hata walikuwa na kujimbo na niambia walikuwa wamekataa kukupea ruhusa, lakini Mungu ni nani? Walikupea ukakuja. Leo umeenda umeongelesha mdosi, amesema atakupea hiyo store.
Ni kazi ya Hiyo ni kazi ya Mungu.
Atakupea hiyo store. Ukaenda.
Kwanza mdosi wangu venye anakuanga mgumu. Hata sijui Mungu amenyosha roho yake kiasi gani. Anakuanga mgumu sana. Lakini ukiona amekubali, hiyo ni kazi ya Mungu.
Hiyo ni Mungu. Hiyo si kitu kingine. Huyo ni Mungu. Unajua unaweza kaa ukidhani ati hiyo imefanyika tu, lakini ni Mungu amemgusa. Unapata? Ile unajua kila mtu anaweza kuwa na roho ngumu, lakini kuna ile ka soft spot inakuanga pale kwa kona.
Unajua Shona, mimi kitu nimetambua na nimejifunza hapa. Wanadamu hatufai kulia sana.
Kweli.
Wakati tunalia na tunafika mwisho tunadhani kwamba Mungu ametusahau. Ile wakati tunaona tumefika mwisho ndio Mungu anajitokeza.
Mama,
Nimejifunza kitu kimoja, nisikuwe ninalia sana.
Mama unaongea. Mama mimi sijui. Yaani ni kama tu Mungu alifanya tupatane. Yaani vitu unasema, Si wewe. Tu wa binadamu wawache kulia. Waweke tu roho yao nyepesi.
Si ndio?
Na Mungu atatenda.
Mungu Ule Mungu ambaye anafungua.
Na Mungu atatenda.
Alifungulia hata Paulo na Sila akatoka gerezani.
Kwani?
Akakata minyororo.
Ndio hiyo.
Sasa hata sisi Clinton ni kama amefungwa minyororo.
Hizo, na wamefungwa hizo minyororo.
Ule Anton na wale wengine wote Hizo minyororo zinaenda kukatika katika jina la
Sema zikatwe katika jina la Yesu. Sema zikatwe katika jina la Yesu.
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 Na zote zinaenda kuvunjika na kukatwa.
Amen.
Zile ukuta wameweka mbele yao zinaenda kuporomoka.
Amen.
Zile manzige wameweka mbele yao zinaenda kuisha.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Twende tukaangalie Prince. Twendeni.
Pita mbele, pita mbele. Mimi natakanga kila mtu anakuwa mbele. Mimi nafua. Ndio kama kuna kitu.